Wapi?
Wapenzi watazamaji, karibuni katika kipindi cha Yu Wapi. Naitwa Anamalia. Kipindi hiki cha Yu Wapi kinawaletea taarifa za watu waliopotea, ambapo ndugu za waliopotea wanafika hapa ITV na kutoa maelezo ya ndugu zao waliopotea baada ya kutoa taarifa katika kituo cha polisi na kupatiwa RB. Kipindi hiki ni bure, hakuna malipo yoyote yanayotozwa ndugu au jamaa ya aliyepotea anapoleta taarifa za jamaa zao kwa ajili ya kutangazwa. Miongoni mwa taarifa ambazo ndugu au jamaa anayekuja kutoa maelezo anapaswa kuwa nazo ni pamoja na jina kamili la aliyepotea, kapotelea wapi, lini, umri wake, sababu za kupotea kama zipo, na namna uvaji wakati anapotea.
Kwa majina anaitwa George Fred Manga, mkazi wa Mwananyamala Makumbusho. Nimepotelewa na baba yangu mdogo Bwana Abel George Manga mwenye umri wa miaka 35, mkazi wa Tandale, tokea tarehe 7 mwezi wa 11 mwaka 2019. Alitoka kama anakwenda dukani lakini hakurudi. Kwa ambaye atakayemuona naomba tuwasiliane kwa namba 0653 62 81 23 au atoe taarifa kwa kituo cha polisi kilichopo jirani naye.
Kwa jina naitwa Shamsia Mwichande Ng'ondo, natokea Yombo, barabara ya Mwinyi. Nimepotelewa na mtoto wangu aitwaye Fatuma Alfani Mang'wenya mwenye umri wa miaka 22. Alipotea tarehe 9 mwezi wa 11 mwaka 2019. Aliaga na kwenda kwenye msiba wa mama rafiki yake maeneo ya Kilungule. Msiba huo ulisafirishwa kuelekea Dodoma, lakini rafiki wa huyo mwanangu simfahamu wala msiba ulipokuwa sikufahamu. Yeyote atakayemuona atoe taarifa kwenye namba zifuatazo: 0714 98 71 90 au atoe taarifa kituo cha polisi chochote kilicho karibu yake.
Naitwa Steven M. Liza wa kijiji cha Sekei, wilaya ya Arumeru, mkoani Arusha. Nimepotelewa na kijana wa kaka yangu ambaye anaitwa Emson Michael Liza mwenye umri wa miaka 26. Amepotea katika mazingira ya hapa hapa nyumbani akiwa amevalia suruali ya cadet na t-shirt ya mikono mirefu. Ana matatizo ya akili. Kwa yeyote atakayemuona, tunamuomba tafadhali awasiliane kwa namba ya 0784 50 51 41 au 0766 25 30 73 au kituo chochote cha polisi kilicho karibu na yeye. Tutashukuru sana.